Tumemshuhudia Rais Trump amekuwa rais ambaye hakuwa na mahaba au na lengo au na utashi wowote wa kuisaidia Afrika, hasa kimigogoro, kiuchumi au kijambo lolote lile. Amekaa miaka 5 bila hata kukanyaga ardhi ya Afrika. Lakini rekodi ya Joe Biden inaonyesha ni mtu ambaye aliguswa huko nyuma na mambo ya ukandamizaji enzi za apartheid kule Afrika Kusini, lakini pia tumeona Waafrika, Wamarekani wenye asili ya Afrika wamekuwa wakimuunga mkono sana. Kwa hiyo tuna matumaini yetu ni kwamba atatusaidia pia katika kukuza demokrasia ya Afrika.
Uchaguzi wa Marekani nimeufurahia kwa sababu ya uhuru na haki walizopewa wapiga kura wake. Hatukushuhudia vifaa vya moto, hatukushuhudia askari wenye silaha, hatukushuhudia maumivu kwa wananchi, na wala haukuishia na majeraha kwa binadamu na watu wote waliopiga kura na wanaohusika na wasiohusika kwenye kupiga kura, wote wamebaki salama.
Tumeshuhudia Marekani, rais aliyoko madarakani analalamika kwamba kura zake zimeibiwa. Sasa kama aliyoko madarakani ndo analalamika, ni tofauti na sisi nchi za dunia tatu ambako mara nyingi vyama vya upinzani ndo vimekuwa vikilalamika kwamba viongozi walioko madarakani au chama kilichoko madarakani kinachotawala basi kinatumia fursa ile kuiba kura au kujitangaza maeneo fulani fulani kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kumbe sisi tume zetu hizi zinazosimamia uchaguzi au mamlaka ya kiuchaguzi yanakuwa yanasimamiwa na vyama ambavyo viko madarakani.
Kwa upande wa Marekani vyombo vilikuwa huru na vimeweza kusambaza habari kwa uhuru wao wote na kila kitu kwa ujumla. Kwa ujumla tumejifunza mambo mengi kwa nchi za Kiafrika, na hili ni fundisho mpaka inafika hatua rais anakaa kipindi kimoja. Ukweli ni wametenda haki, na tunafikiri kwamba kama nchi za Kiafrika nazo tungejifunza kuwa kama Wamarekani. Nafikiri kama tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Ni mzuri kama ukiwa wametengenezwa vizuri, kwa sababu wale ambao wako nchi za kigeni, kwa mfano wa Tanzania, kwa mfano natoa mfano wa Tanzania, wale ambao wako sehemu zingine kama Uingereza, Marekani, if they are well organized, wako wametengenezwa vizuri, wanaweza wakashiriki. Mimi nashauri kwamba wewe wanashiriki ambao wako nchi za nje, wa Tanzania ambao wanasupport wako nchi za nje, wawe wanashiriki katika uchaguzi unapotokea.